Mimi nasema mchezo ulikuwa mzuri, game ilikuwa iko so physical kidogo. Ni wapongeze Dodoma, wanatengeneza timu yao na sisi tunatengeneza timu yetu. Na mimi niliona nitumie kikosi kile ambacho nakiangalia kuliko kile kikosi ambacho cha wazoefu ili niweze kupata kujua mapungufu ya wachezaji wangu wako vipi, niende kurekebisha. Kwa hiyo nimefurahia, mechi ilikuwa nzuri, wametupa upinzani wa kutosha na kuna mambo ya muhimu ya msingi ambayo tunataka kuona sisi kwamba sijui labda siwezi kusingizia uwanja kama hali mbaya, lakini vile vile tulitakiwa tucheze, lakini wachezaji bado wanaonekana kidogo, kwa sababu bado ni mambo wametoka kwenye mazoezi magumu, bado hawajaweza kuruhusu miili uwepesi wa kuweza kucheza. Tungeweza kucheza tukatengeneza nafasi, tungeweza kutupatia magoli, lakini yote hayo sisi walimu tunayaangalia. Ndio maana ya mechi ya kirafiki tunapofanya mazoezi kama haya tunajua kupata picha halisi kwamba timu imefikia kiwango gani na tunatakiwa turekebishe wapi. Kwa hiyo leo inaenda kufanyia kazi.
Na game plan yako ilikuwa ni kucheza mpira wa namna gani penginepo katika mechi ya leo?
Leo ilikuwa direct football, mpira wa kuendelea mbele, ndio kama ulivyoona wachezaji wangu wanaenda mbele, lakini tulijua tukivuka nusu yetu lazima tuweze kucheza, tuweze kutengeneza nafasi kwa kucheza. Lakini kutokana na timu nayo ilikuwa nayo physics, timu ya wenzetu Dodoma waliweza kuzuia ile njia ambayo tulikuwa tunataka kupita. Kwa hiyo ni kama mara tatu tumezidi kuingia kwenye box lao, lakini bado wachezaji hatukuwa makini na kucheza katika vile tulivyoelekezana. Kwa hiyo haya ni mambo mapungufu ambayo yapo, tutaenda kufanyia kazi. Napongeza timu zote mbili kwa sababu hazikuweza kuruhusu kufungwa.